Kama ni lazima ufanye sex, it's not a must, you will not die. Kumbuka Yesu mwanao wa Mungu hakujihusisha kimwili ama tendo la ndoa na mtu yeyote yule. Ehe, hata Biblia inasema unaweza abstain. Just be loyal to your partner if need be and if you're just that guy of so many partners. Kumbuka kuna protection, kuna condoms, female and the male one. Otherwise pia sexual transmitted infections ukiwa na multiple partners, kuna HPV, human papilloma virus ambayo pia inakuwa transmitted through a sexual contact or unprotected sex. So ni better you be loyal. Kama umeoa umeolewa, be loyal to your guy. Si kuingia kwa pande za ati unakuwa the Russian guy, wewe ndio unatekana huku na pale, haileti shangwe maana eh, wanasema ni ile ile tu, jaribu ya John, ujaribu ya Daudi, ujaribu ya Job, ujaribu ya Isma, ujaribu ile yote ni same tu, tamu ni ile ile. Ukijaribu pia ati sijui ya Masi, ya Suzi, ya Esther, ati sijui huyu, acha nione Karo leo anatest aje, utakuwa unajiumiza tu na mambo kama hayo. So it's better we take care of ourselves. We only live once. Our bodies are the temple of God. Otherwise tutakuwa tunaongelea masuala ya health kwa sababu health is very broad, kama at the broad based government it's very broad. Tutakuwa tunaongelea masuala hapa na hapa.